Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Ismail Aden Rage ameingilia kati sakata la Bernard Morrison BM3 mara baada ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndugu Frederick Mwakalebela kuweza kuzungumza hatua ambayo limeweza kufikia katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS kuhusiana na sakata la BM3 Bernard Morrison. Katika maelezo ambayo makamu mwenyekiti aliweza kuyatoa ni kwamba Bernard Morrison pamoja na Yanga wanatakiwa kulipa kiasi kadhaa cha fedha ambacho kitaweza kusaidia mahakama hiyo kuweza kuendesha kesi hiyo ambayo itaanza kusikilizwa mnamo Januari 12, kitu ambacho Ismail Aden Rage aliyekuwa mwenyekiti wa Simba amepinga vikali kuhusiana na tuhuma hizo ama kuhusiana na mchakato huo ambao ameueleza mwenyekiti wa Yanga, makamu huyo mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela. Nayo sauti ya Mwakalebela akizungumzia hivyo, alafu kisha tutakuja kuzungumza ni kwa engo ipi Ismail Aden Rage ameweza kumpinga makamu mwenyekiti wa Yanga. Hebu msikilize makamu mwenyekiti wa Yanga akili address swala la Yanga pamoja na Morrison kulipa kiasi cha fedha kwa ajili ya kuendesha kesi hiyo iliyoko Court of Arbitration of Sports yani CAS katika mahakama hiyo.
Kwa sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwa sababu hili jambo tunaona kabisa kwamba haki yetu iko pale pale. Kwa hiyo sisi kama Young Africans kwa upande wetu tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunalipa hiyo fedha ili kesi iweze kusikilizwa na haki iweze kutendeka. Kwa hiyo nikaona kwamba kuliko watu mwanze kusikia kwenye mitandao mbalimbali, basi ni vyema nikaweza kuweka hili jambo liwe sawa ili muweze wananchi wa Tanzania, wadau wa mpira wakaweza kulifahamu kwamba kesi itasikilizwa na tayari jaji ameshapangwa na fedha za kulipa tayari zimeshatajwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinalipa hiyo fedha ili sasa kikao hicho kiweze kufanyika. Na tumepewa deadline kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe 12 Januari, kwamba kila upande uwe tayari umeshaweza kutoa fedha hizo. Na pia bado maelezo yanaeleza kwamba iwapo pande zote mbili zitakuwa hazijalipa, basi ile kesi itatupiliwa mbali, na kama pande nyingine ikiona kwamba upande mmoja hujalipa, inaweza ikamlipia mtu wa upande mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tuko tayari kulipa kwa upande wetu ili haki yetu ya msingi iweze kusikilizwa na hatimaye haki iweze kutendeka.
Yes, hayo yalikuwa ni maelezo ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela akizungumzia juu ya swala hilo. Kama ulivyoweza kusikia hapo kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho kinatakiwa kulipwa na pande zote mbili, ambapo ni fedha za Kifaransa, yani franc 24,000, kwa maana kila mmoja kuchangia franc 12,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 5 na point hivi za Kitanzania. Asa baada ya maelezo hayo kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, vyombo mbalimbali vya habari, hatimaye Ismail Aden Rage akaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na jinsi ambavyo kesi zinaweza kuendeshwa kunako mahakama hiyo ya usuluhishi wa michezo yani CAS. Mwenyekiti huyo wa zamani wa klabu ya Simba amefunguka kuwa Yanga kuendelea kung'ang'ania swala la Morrison kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS ni sawa na kupoteza muda, kwani hakuna chochote ambacho wanaweza kuambulia kwenye kesi hiyo dhidi ya Bernard Morrison. Rage alikwenda mbali kwa kusema kuwa kwenye mahakama hiyo hakuna sheria yoyote inayosema mshitaki na mshitakiwa wote wanatakiwa kulipa fedha ili kesi yao iweze kusikilizwa na CAS, kama ambavyo taarifa za Yanga ilivyosema na kama ulivyoweza kumsikia makamu mwenyekiti wa Yanga hapo akidai kwamba pande zote mbili zimeweza kutakiwa kulipa kiasi hicho cha fedha ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 5 na nukta hivi, ukigeuza franki hizo za Ufaransa kuja kwenye shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo Rage amesema hakuna mchakato wa design hiyo katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS kwamba pande mbili ziweze kulipa. Lakini mbali zaidi akaweza kuweka wazi na yeye akitoa ahadi yake akisema kwamba nikwambie kuwa kesi zote za CAS zitasikilizwa Januari 12, lakini akaweka wazi na msisitizo akiandika kwamba chukua maneno yangu, kesi zote zilizopo CAS zitasikilizwa Januari hiyo 12 na hakutakuwa na kesi ya Morrison na Yanga. Alimaliza hivyo mwenyekiti huyo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Ismail Aden Rage. Hayo ndo maelezo ya Rage ambaye ameweza kuzungumzia sakata hili mara baada ya kuonekana siku mbili tatu hizi likianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya makamu huyo mwenyekiti wa Yanga kuthibitisha, lakini pia taarifa zile ambazo zilikuwa zinadai kwamba Bernard Morrison ameweza kufungiwa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na pengine huenda ni kwa sababu ya haya mambo ya CAS na Yanga jinsi ambavyo waliweza kuweza kuelezea swala hili. Kwa hiyo yeye ameweza kulizungumzia kinaga ubaga swala hili. Ukimzungumzia Ismail Aden Rage ni moja kati ya watu ambao walikutana na kadhia mbalimbali wakati ambapo walikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, kadhia kama hizi ambazo wanakutana nazo Yanga kwa upande wao hivi sasa. Watu wanalaumu sana shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, watu wanalaumu sana ile kamati ya maadili, watu wanalaumu kamati nyingine mbalimbali za TFF, lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wanaonekana kuvumilia ama kuendelea kutulia kutokana na maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika, kwa sababu so far miaka kadhaa iliyopita pia Simba waliwahi kukutana na kadhia ambazo ni nyingi na kubwa pengine zaidi ya hizi ambazo Yanga wanakutana nazo hivi sasa. Unazungumzia kipindi cha Ismail Aden Rage, Yanga waliwapokonya Simba mdomoni. Tunamzungumzia mtu kama Mbuyu Twite ambaye inasemekana tayari alikuwa ameshasaini mkataba na Simba, lakini akaweza kuvutwa na kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wana Simba waliumia sana na ni kitu ambacho kilionekana kuwakwaza viongozi wa Simba, na pia kipindi kile kama unakumbuka Rage alitishia kuwa ataenda CAS na vitu vingine kama hivyo, lakini bado hakuweza kufanikiwa kwenye kinyang'anyiro kile cha Mbuyu Twite. Lakini pia sakata la Kevin Patrick Yondan kama unalikumbuka, ni sakata ambalo lilichukua headlines akiondoka Simba na kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ili hali bado ilisemekana Yondan ana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo nao walionekana kula joto ya jiwe kipindi kile ambacho walikuwa wanakutana na kadhia kama hizi. Lakini kwa upande wa Yanga sasa na wao limewakuta hili swala la Bernard Morrison ambalo ndo swala current, na tulimsikia rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kwenye ile siku ya wananchi akizungumzia swala hili na kusema ni utamaduni wa Simba na Yanga kuweza kuibiana wachezaji, akitolea mifano hiyo miwili ambayo nimekupa ya Mbuyu Twite pamoja na Kevin Patrick Yondan. Lakini pia wachezaji wengi sana ambao wamepita kwenye vilabu hivi, wengine wamekuwa wakiondoka kama free agent, yani wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, lakini pia wengine wamekuwa wakiondoka kwa staili hii aliondoka nayo Bernard Morrison ya mikwaruzano, staili ambayo haiwavutii upande mwingine na staili ambayo inaleta migogoro kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ushauri ambao alitoa Mheshimiwa Rais mstaafu alisema Yanga kama imewauma sana Simba kuweza kumnyakua BM3, na wao waweze kutafuta nyota ndani ya kikosi cha Simba na wao waweze kumkwapua ili ngoma iwe draw, lakini akawashauri waachane na mambo ya kwenda CAS na kuweza kupoteza muda kuendesha kesi ambazo zitaenda kwenye mahakama hiyo ya usuluhishi wa michezo. Lakini Yanga inaonekana hawakusikia ushauri huo na wala wanaona kwamba haki bado iko upande wao, na ndio maana wameweza kuamua waweze kuendelea na kesi hiyo. Na tulimsikia makamu mwenyekiti ambaye yeye ndiye anaonekana kulivalia njuga swala hili, na ni kitu ambacho pengine anajaribu kutafuta haki kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ili mwisho wa siku iwe ni kwa faida ya klabu nzima, na pengine viongozi na wadhamini wao wakuu GSM wanampa backup ya kuweza kufanya hicho ambacho anaweza kukifanya yeye. Anakuja tu kutaarifisha umma kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison BM3. So far ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda kwenye mitandao huko, na mimi nimeona niweze kukuupdate hapa kwa kauli ambayo ameizungumza Ismail Aden Rage, na hii imetokana na sakata la Bernard Morrison kuweza kusimamishwa kuitumikia Simba kama jinsi ambavyo tumeweza kulizungumza kwenye baadhi ya habari zilizopita, lakini pia tukaweza kueleza sababu na dalili za Morrison kuweza kusimamishwa ndani ya Simba, japo upande wa Simba wao hawajatoa tamko lolote kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison, hawajatoa maelezo yoyote kuhusiana na taarifa hizi ambazo Yanga wanaonekana kulizungumzia swala hili wakiwa na ari na nguvu na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuelekea huko mahakamani.
Kwa hiyo sisi tuliweza kuzieleza baadhi ya dalili ambazo pengine zinaonekana kuwa ni za kweli kwamba Morrison amesimamishwa ndani ya Simba, lakini pia tukaweza kusikia kauli ya mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage, yeye akizungumzia taratibu za mahakama hiyo ya usuluhishi wa michezo yani CAS, lakini pia jinsi gani ambavyo taratibu huwa zinaenda na hakuna kipengele cha washtakiwa na washtaki kuweza kulipa kiasi chochote cha fedha ili kesi ziweze kusikilizwa ama kesi ziweze kuendeshwa. Nipe mawazo yako wewe. Ulisikia kauli ya makamu mwenyekiti wa Yanga akizungumza swala la kulipa fedha. Sasa Ismail Aden Rage anasema hakuna taratibu hiyo. Nahisi yupi yuko sahihi katika sakata hili la Bernard Morrison? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.